Wawekezaji katika sekta ya gesi hapa nchini wameshauriwa kuongeza uwekezaji kwenye miundombinu ya usafirishaji wa gesi ya majumbani kutokana na kuwepo kwa ongezeko kubwa la watumiaji wa gesi hiyo. Kaimu mtendaji mkuu wa wakala wa uagizaji wa mafuta kwa pamoja Bwana Erasto Mulokozi ametoa ushauri huo leo jijini Dar es Salaam katika mkutano wa sita wa masuala ya gesi ya kupikia, yaani gesi ya mitungi.
Uagizaji wa LPG kwa mwaka 2010 tulikuwa kwa mwaka tunapokea tani 17,000 za LPG. Kwa sasa tunapokea tani zaidi ya 90,000 kwa mwaka. Kwa hiyo unaweza ukaangalia kipindi cha miaka 8 kuanzia 2010 mpaka 2018 tumepata ongezeko zaidi ya asilimia 400 ya uagizaji wa gesi.